Zangu wa tiba asili, ninyi ni watu wa asili. Toka dunia imeumbwa, ninyi ni watu wa asili. Hii ni asili yenu, ni asili yetu, lazima tuilinde kwa nguvu zetu zote, tuitetee kwa nguvu zetu zote. Mheshimiwa wa Ulinzi na Usalama, kulikuwa na jambo hapa, hawa watu wetu wanakuwa wanakamatwa wakikutana na ngozi, wengine wamemiliki nyara na mababu zao. Kwa hiyo kitu ambacho ningewaomba watu wanao huu ujumbe umfikie RPC ili atambue kwamba hawa kuna waganga wa asili ambao wamerisishwa vifaa ambazo unakuta nyingine ni nyara za serikali. Tunaomba hawa watu watambuliwe kama na watu wa mali asili, iwajue, iwabaini ili kukomesha hususan majanga. Wengine wanaweza wakajipenyeza wakasema na sisi ni watu wa asili, kumbe sio, wanatafuta nyara kwa ajili ya kufanya uhalifu, lakini wanatumia kivuli cha tiba nini asili. Kwa hiyo watu wa asili wanajulikana, waliorisi kutoka kwa mababu zao wanajulikana. Na ni kazi mtawatambua, mkisha watambua sasa wasibuguziwe. Kama kuna malipo yanayotakiwa kufanyika ili wafanye kazi zao kwa uhuru. Waganga sio wanaoua watu, wana miiko, wana taratibu. Kuna watu wengine wanaofanya maovu wanajiingiza kwenye kivuli kwamba ni watu wa tiba asili, jambo ambalo si sahihi. Watu wa asili wana miiko, wana taratibu. Wengine hawawezi kuonana hata na maiti. Sasa atahamasishaje kwenda kuua? Kwa hiyo nakuta vitu hivyo tunabidi tuvikemee kwa nguvu zetu zote, na tuna mataasisi mbalimbali yanayofanya uhalifu, lakini wanatumia kivuli cha watu wa asili, jambo ambalo si kweli na jambo ambalo si sahihi. Ili lazima tulikemee na tulijue na tulibaini. Naona. Kwa hiyo ndugu zangu, fuateni miiko ya kazi. Fuateni nini? Miiko ya kazi. Wahudumie watu kwa utaratibu unaofaa, lakini baini watu wanaotumia kivuli kuwachafulia ninyi jina. Akiingia huko akafanya uhalifu, unakuta wamekata viungo hizo vya binadamu, moja kwa moja watajua ninyi ndio mmeshiriki jambo ambalo si kweli, ninyi sio taaluma yenu hiyo. Na tafsiri ya neno ushirikina huenda wengi hawalijui. Na nimeona kwenye taarifa nyingi wakikuta watu wamefanya uovu wanaripoti kwamba ni vitendo vya kishirikina, jambo ambalo sio sahihi. Sawa, tafsiri ya neno kushiriki, ushirikina ni ushiriki wa kina, sawa, kufanya aidha una mtoto ameugua, niwape mfano mzuri, una mtoto ameugua, umekwenda hospitali ameshindikana, umempeleka wapi, kila kona unapojua, ile process hiyo, kitendo chote unachokifanya umeshiriki kwa kina kuhakikisha yule mtoto wako anafanyeje, anapona. Lakini ukishiriki sasa kwa kina kumfanyia mwenzako uovu au ubaya, hicho kitendo kinageuka kinakuwa ubaya, ndiyo uchawi. Sawa, sijui sentensi hiyo mnaielewa. Hata kitendo cha kutoka hapa kwenda kanisani ukaabudu kwa kweli na haki, yani ule mchakato umeshiriki kwa kina kuhakikisha unaenda kanisani, umeabudu, umefanikisha lengo lako. Unajenga nyumba, umeshiriki kwa kina kuhakikisha unaweka msingi, unajenga nyumba mpaka unaikamilisha juu. Hilo ndilo ushirikina. Kwa hiyo ukiitwa mshirikina usichukie, ila ukiweka uovu kwenye jamii ndio nakuwa uchawi.
Na uchawi ni ubaya. Ucha ni utii. Sawa? Tatizo tunadanganywa, Kiswahili sijui ndio tafsiri hatujui, na unakuta wengi maprofesa wako huko, watu wa ulinzi na usalama wanasema ni vitendo vya uchawi na ushirikina. Hapana, hivyo ni vitendo vya uchawi, vya ubaya. Serikali ina maana, wanasema serikali haiamini uchawi. Uchawi upo, ucha ni utii. Sawa, kuna ucha Mungu, kuna ucha. Kiambiwa awi ni ubaya. Sawa, unatii maovu. Ukisha tii maovu yanabadilika kuwa nini? Uchawi. Wapo watu wanatumia uovu kufanya hivyo. Kwa hiyo nachowaomba sasa, mkiona mtu yeyote mhalifu ameingia kwenye himaya yako, wengine wanakuta ni waganga, hamwatambui, huku muweke uongozi kuanzia taifa, wilaya, kata mpaka kijiji. Ni rahisi kuwabaini na kuwatambua watu wanaoingia kwenye himaya nyingine kwamba tumepata mgeni, mganga mgeni. Inabidi aripoti kwenye, kuna mtaalamu kule, aidha kwenye kijiji au kwenye kata, wanakuwepo kule. Kwa hiyo inabidi tutengeneze sasa uongozi ambao utaenda mpaka kwenye kijiji, kuanzia taifa mpaka kwenye kijiji, mpaka kwenye mashina mnapokaa, ili kukomesha mauaji yanayoendelea katika, hususan katika mkoa wetu wa Kagera. Mauaji yanakuwa mengi, yanakithiri, na lawama nyingi zinatupiwa kwetu kwa ninyi kwamba ninyi ndo mnaendesha hilo zoezi, jambo ambalo sio kweli. Kwa hiyo ili tuwabaini hao, tunatakiwa kuwa wamoja, sio kila mtu anafanya la kwake, huyu yuko kule, huyu yuko huku. Kila mtu awe balozi wa mwingine, tufanye kazi kwa kufata nini? Miiko. Asili yetu imekuwepo, wazee wetu walikuwa wakiongoza vizuri tu. Mtu alipokuwa anafanya uhalifu wa kuua anapelekwa kwa chifu, adhabu yake mlikuwa mnaijua ilivyokuwa inaenda. Watu waliishi kwa amani, kwa maadili, kwa kufuata misingi ya jamii na kuenzi miiko na taratibu zilizowekwa kwenye jamii husika. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa mabalozi wazuri, kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani, kuhakikisha nchi yetu inakuwa na umoja na mshikamano. Sisi sote tukiungana tukawa mabalozi, tukapinga vikali. Kuna watu wabaya wanapita huko, wengine wanapita kwenye migongo ya dini, lakini wanakuja kuwaingiza ninyi kwamba ndio umefanya hivyo. Tumeona limbu hili limeingia, ushoga umekithiri, na hili lazima tulikemee kwa nguvu zetu zote. Lazima tulikemee kwa nguvu zetu zote. Tunatengeneza taifa ambalo kwa kweli tunakoelekea siko. Lazima ninyi muwe mabalozi wazuri. Tufuate miiko, tufuate maadili, tufuate taratibu, tuwe na nidhamu, watu wote waishi sawa. Tabia mbovu ovu zikemewe kwenye jamii yetu. Tiba asilia we. Kwa hiyo niwaombe sasa muwe wamoja. Tutafikia malengo haya kwa kuwa na umoja, na mimi haya nitayafikisha panapohusika.